Wa min as-sunna, baada ya kutaja ayat anasema na katika sunna, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma allama as-sahabata radiyallahu anhum as-salata, pale alipowafunza Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba sala, qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama vile ambavyo mlivyokuwa mkiniona mimi nikisali. Bimaana fi kaifiyati, tufuate irshadi yake, mwenendo wake ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Wa akhraja Muslim fi sahih, pia amesimulia Imam Muslim katika sahihi yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Jabir at-tawil, katika hadithi ya Jabir bin Abdullah ambayo ni refu, fi manasikihi, katika kutekeleza zile ibada zake katika hija, yaqulu li ashabihi, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba zake, litakhudhu manasikakum. Wanasema ahlul ilm, litakhudhu allam lamul amri, hii lamu iliyokuja litakhudhu ni lam ya amr, bimaana litakhudhu anni manasikal haji, chukueni kutoka kwangu zile ibada zenu za hija. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba masahaba zake, litakhudhu manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija, bimaana igeni kutoka kwangu. Fa inni la adri, kwani mimi sitambui, sielewi, la'alli la ahujju ba'da hajjati hadha, huenda mimi nisihiji baada ya hija yangu hii ninayohiji pamoja nanyi hivi leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia na mapema watanabahi, ili watekeleze na kufuata mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja al-Bukhari fi sahih, na pia amesimulia Imam Bukhari katika sahihi yake, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kutokamana hadithi Abu Hurairah Allah muiradha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu an-nasi yadkhuluna al-jannata illa man aba, watu wote wana haki bali wataingia peponi. Halafu akaleta adatul istithna, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath anaielezea hadithi hii aliposema Mtume sallam illa man aba, akasema rahimahullah ta'ala, wal mawsufu bil iba wa huwa al imtina, kilichosifikana bil iba huwa al imtina, ni kule kujizuilia, akakataa mtu. Wa in kana kafiran, ikiwa mtu kajizuilia na jambo fulani katika sharia ya dini hii, akajizuilia na jambo fulani ikiwa ni kafiri, fahuwa la yadkhulu aljannata asla, mtu huyu moja kwa moja haingii janna. Kisha akasema wa in kana musliman. Afwan jamani, mara nyingine lazima tuje hapo kidogo vitu kama hivyo, kwa sababu aweza mtu kusema akamkufurisha mtu moja kwa moja. Kwa hiyo kuna nukta lazima tuzielezee japo kidogo biidhnillah. Kwa nasema fahuwa la yadkhulu aljannata asla, mtu ambaye atakuwa amekataa sharia naye ni kafir, mtu huyu moja kwa moja haingii katika janna. Wa in kana musliman, ama ikiwa ni muislamu, ambaye amefanya al-iba, amefanya al-imtina, falmuradu, makusudio man'uhu ni kuzuiliwa kwake, min dukhuliha ma'a awwali dakhilin, ni kuzuiliwa na ule wa mwanzo atakayeingia. Yani kigurupu cha kwanza ambacho ataingia peponi, ye atazuiliwa kuingia na watu hawa wa mwanzo ambao ni watu ambao wataingia katika ile dukhul al-awwaliya, uingio wa mwanzo kabisa, ye atazuiliwa. Na ni miaka mingi mno kama ilivyokuja athar Katika hilo, illa man shaa Allah, kisha akasema isipokuwa yule ambaye atakayetaka Allah aingie. Hakadha kama qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Qalu, wakasema sahaba aliposema Mtume sallam, kullu an-nasi yadkhuluna al-jannata, watu wote wataingia janna, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Qalu, wakasema sahaba, wa man yaba ya rasul Allah, ni nani akataaye ewe mjumbe wa Allah kuingia janna? Bimaana kwamba katika dhahiri sote hatutamani, wala hakuna mtu ambaye atakayesema mimi sitaki kuingia janna. Lakini Mtume sallam anawauliza, kisha masahaba akasema wa man yaba ya rasul Allah, bimaana kuna ziada ya faida ambayo Mtume sallam aitaka kuitoa kwa masahaba zake, na masahaba ni fuqaha, ni ahlul ilm, wao ndio wanazuoni wa mwanzo, ni fuqaha, wakafahamu hapa kuna jambo, ndio akauliza wa man yaba ya rasulullah, ni nani akataaye mjumbe wa Allah? Alafu katika hili nimekumbuka jambo jana, subhanallah, nimepita sehemu moja wakati wa alasiri, nikakuta at-tabligh anamhadhari mtu na pia akimwelekeza mtu na kumpa da'wa kama anavyodai, akimwambia utoke katika siku tatu au siku nne, si lazima uwe na elimu. Masahaba hakuwa na elimu. Subhanallah, wallahi nimesikia kwa masikio yangu anasema maneno haya. Masahaba walikuwa wakifahamu lugha ya Kiarabu tu, wakaelekea katika miji mingi, ndio maana dini leo ikapata nguvu. Ukikaa hapa dini ya Allah itapata nguvu. Subhanallah, bighairi ilm, pasi na elimu. Ya subhanallah, huu ni msiba uliokuwa mkubwa. Ndio maana ahlul ilm wakakwambieni kwamba hii ndio da'wa iliyokuwa ya haki, wala mtu hapati wasiwasi pale ambapo anapoisoma dini yake. Yule kijana ilikuwa amjibu, utamwambie masahaba hawakuwa mafuqaha. Sahaba fulani Mtume sallam alimwelekeza kuelekea sehemu fulani, bali Mtume sallam aliwafunza masahaba kama anavyosimulia Umar, hatukuwa sisi ni wenye kuvuka aya 10 isipokuwa baada ya kuzifahamu maana zake na kufanyia kazi na mfano wake. Lakini kwa sababu hakai katika majalis ya ilmu, anakumbwa na mkumbo kama huu, yamuju alayhi mawja albid'a, unamkumba yeye au linamkumba yeye lile wimbi la bid'a. Nasallallahu salamata wal afia, Allah tuhifadhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam waman ya aba ya masahaba akasema waman ya aba ya rasulullah, ni nani akataaye mjibu wa Allah? Qala, Mtume sallallahu akasema man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakayenitii mimi ataingia janna, atakayefuata mwenendo wa Mtume sallam ataingia janna, atakayefuata sharia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia janna. Waman asani faqad aba, na yeyote atakayeniasi mimi akaacha mwenendo wangu, basi huyo ndo ambaye anayekataa kuingia janna. Hakika huyo amekataa, faqad aba, hakika mtu huyo amekataa. Wa akhraja Abu Daud, pia amesimulia al-Imam Abu Daud والترمذي وابن ماجه، كذلك إمام ابن ماجه وأحمد في المسند وغيرهم، وهو صحيح. إنه حديث لو صحيح. عن العرباض بن سارية، كتوك صحابة عرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال مسيما وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أمتواعظ متوم صلى الله عليه وسلم موعظة، ومواعظ ambayo balighatan, yenye kufika dipu kabisa katika nyoyo, balighatan, yenye kufika mbali kabisa katika nyoyo, wajilat minha alqulub, zilipatwa na woga nyoyo, wajilat minha alqulub, zilipatwa na woga kutokamana na mauidha hayo nyoyo.
Wadharafat minha aluyun, na macho yakabubujika na machozi kwa mauidha hayo. Wadharafat minha aluyun, na macho yakabubujika machozi kutokamana na mauidha hayo. Qulna ya rasul Allah, tukasema ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'izatun muwaddi', kana kwamba ni mauidha ya mtu mwenye kuaga. Watusimulia leo ewe Rasul kwa mawaidha ambayo yafanana na mtu mwenye kuaga watoto wake au mwenye kuaga watu wake wa karibu. Ewe Rasul sallallahu alayhi wasallam, faausina, masahaba akasema tuusie, maana kuna ishara katika mauidha yako haya. Faausina, tuusie. Qala, Mtume sallam akasema usikum bitaqwallah, na wahusia katika jambo la kumcha Allah, wasama wataa, na kuwa wasikivu na watiifu mbele ya viongozi. Wa in ta'ammara alayka abdun, na hata ikiwa akaongoza juu yenu mtumwa. Asili ya kwamba mtumwa hachukui khatamu, hachukui ile khatamu ya kuongoza watu, yeye ndio mwenye kuongoza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa in ta'ammara, hata ikiwa akiwaongoza alaika, wa in ta'ammara alaika abdun, hata akikuongoza wewe mtumwa. Hakadha Rasul sallam anatuelekeza. Fa innahu, kwani hakika man ya'ish minkum, yeyote yule ambaye atakayepewa umri akaishi miongoni mwenu. Man ya'ish minkum, yeyote ambaye atakayepewa umri akaishi miongoni mwenu muda mrefu, fasayara ikhtilafan kathiran, ataona tofauti nyingi mno. Fa'alaykum bisunnati, basi lazimianeni na sunna zangu. Fa'alaykum bisunnati, ni juu yenu kulazimiana na sunna zangu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake, sheria yake, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na mwenendo wa makhalifa waongofu almahdiyin, walioongokewa wenye kuongoza watu katika haki. As-sahaba addu alaiha bin nawajid, yashikilieni hayo, shikilieni sunna zangu, shikilieni sunna, mwenendo wa hawa makhalifa waongofu, bin nawajidi, kwa meno yenu ya magego, kwa meno ya magego kabisa. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, najiepusheni mbali na mambo yenye kuzuliwa. Muhdathat, mambo yenye kuzuliwa. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, najiepusheni na mambo yenye kuzuliwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'atun, kwani hakika kila jambo ambalo lenye kuzushwa ni katika bid'a. Wa fi ziyada, na katika ziada ya riwaya, wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi an-nar, na kila upotevu ni motoni. Kisha akasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, wa hadha alhadith alazim, hadithi hii ni hadithi adhim, yubayinu fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, abainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam amraini adhimaini raisain, abainisha mambo mawili yaliyokuwa adhim matukufu, raisain, yaliyokuwa mambo muhimu mno. Wujubu littiba', wajibu, jambo la mwanzo, wujubu littiba', wajibu wa kufuata, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal hadharu min al-ibtida', na kujiepusha na kuzua katika sheria yake Allah.
Katika sunna, katika mwendo wake Allah subhanahu wa ta'ala ambao ameuweka katika dini hii kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukaongeza unachotaka wewe kuongeza. Ikiwa kila mtu atasema kile ambacho anachokiona katika matashi yake, basi itafisidika dini hiyo. Lakini tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka mpango na mpangilio katika dini hii, hapahitaji pa kuongezwa. Ni sawa na mtu ana nyumba yake halafu kaitia rangi, wakaja watu watano wanne, huyu ana rangi bluu akatia yake, mwingine akatia rangi ya kijani, mwingine akatia rangi nyekundu, mwingine akatia rangi fulani, mwingine fulani. Mwenyewe anaoipenda ni rangi nyeupe mathalan, au rangi ya kijani, nyinyi mkaongeza rangi nyinginezo sio kwa rangi hiyo. Hakika kabisa mwenye nyumba hii atachukia. Walillahi almathalu al'a, Allah na mfano wa juu hapigiwi mfano Allah jalla wa ala. Yeye ndiye mwenye kustahiki zaidi katika sheria yake kutokutiwa mikono. Ndio maana yake hii bid'a ni sawa sana kudai ya kwamba Allah hajakamilisha vizuri katika sharia yake. Kwa hiyo wewe ndio mukmilun biha, wewe ndio mwenye kuikamilisha hii sharia. Ya subhanallah, lau watafahamu haya basi wataacha kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasema am lahum shurakaun shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, au wao wanao washirika ambao wamewekea sheria katika dini hii katika yale ambayo Allah hajatoa idhni katika hayo kufanya, na mfano wake. Kwa hiyo nasema Sheikh, fa qawluhu, kauli yake, fa innahu man ya'ish minkum, yani hakika atakayepewa umri akaishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathiran, ataona tofauti nyingi. Kaannahum yasaluna kaifa an-najah, hawa masahaba kana kwamba walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani tutaweza kuokoka, namna gani tutapitia katika kuokoka. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo aliposema, fa alaikum bisunnati, ni juu yenu kulazimiana na sunna zangu, mwenendo wangu. Turiduna an-najah, Sheikh anasema mahitajia kuokoka, mahitajia uokovu, mahitajia kufaulu, ilzamu sunnati, lazimianeni na sunna zangu, wa sunnata al-khulafai ar-rashidin, na sunna mwenendo wa makhalifa waongofu, min ba'di, baada ya kuondoka kwangu. Wal ahadithu fil babi kathiratun, na hadithi katika mlango huu unaoelezea suala la kumtii Allah na mtume wake, katika mlango huu hadithi zimekuja nyingi mno, anasema Sheikh. Tuendelee katika kipengele chenginecho, nususun fi tahdhiri min alfitna, dalili zilizokuja katika kuhadharisha kunako fitna. Anasema amma ma yataallaqu bil fitna, ama katika yale ambayo yanafungamana na fitna. Wama adrakum mal fitna, na kitu gani ambacho kitawaelekeza, kitawafahamisha, kitawajulisha. Mal fitnatu, ni nini hiyo fitna? Tumefahamu katika maana zake, lakini bitafsil, kwa upambanuzi, kitu gani kitawaelekeza juu ya hiyo fitna? Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Sheikh anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qad hadharana min alfitani, ametupa hadhari, ametuhadharisha kunako hizi fitna. Falmar'u mashru'un lah, huyu mtu amewekewa sheria yeye, an yata'awadha min arba'i, atakahifadhi kwake Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo manne.
Ambayo ndani ya swala kila siku katika at-tahiyya mtu anamuomba Allah jalla wa ala akingwe na mambo hayo manne: fitnatul mahya wal mamat, wa min fitnatil masihi ad-dajjal, fitnatul qabr, hakadha. Kila siku mtu anataka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema mashru'un lahu, falmar'u mashru'un lahu, mtu amewekewa sheria yeye an yata'awadha min arba'i fitanin, ajikinge na mambo manne katika fitna, kabla salamihi, kabla ya kupata ile salama yake akiondoka katika dunia. Mwanzoni kabisa atakikana muombe Allah amhifadhi na hayo. Wadhālika li'idhamiha, nalo hilo ni kwa sababu ya ukubwa wake jambo hilo la fitna. Ni jambo lilokuwa baya, ni jambo lilokuwa khatir. Falfitanu amruha khatirun, fitna jambo lake ni hatari mno. Wa hiya muhlikatun, na hii fitna ni yenye kuangamiza. Liman tasharrafa laha, kwa yule mwenye kuipa kipaumbele hii fitna. Liman tasharrafa laha, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuipa kipaumbele fitna hiyo. Waqad hadhara minha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ahadith, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amehadharisha kutokamana na hizo fitna katika hadithi nyingi. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, ma rawahu Muslim fi sahih, ni kile alichokisimulia akakipokea Imam Muslim akakisimulia katika hadithi, katika sahihi yake, min hadithi Hudhaifata, kutokamana hadithi ya Hudhaifa bin Yaman. Katika urefu wake imekuja kwamba kunna inda Umar, tulikuwa sisi kwa mtu kwa Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Faqala, akasema Umar, ayyukum sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru alfitana, ni nani kati yenu ambaye alipata kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia fitan, akizungumzia fitna? Faqala qaumun, wakasema kikundi katika watu, nahnu sami'nahu, si tumelisikia hilo kwa Mtume sallam, tumeisikia habari ya fitna. Faqala Umar radiyallahu ta'ala anhu, akasema fala'allakum ta'anuna fitnata ar-rajuli fi ahlihi wa fi jiranihi au fi jarihi, huenda nyinyi mkawa mnakusudia kule kufitinika mtu akapata mtihani kwa mtu wake wa karibu, ikiwa ni mkewe, ikiwa ni mtoto wake, au jare au jirani yake. Huenda nyinyi mnakusudia fitna hii, huenda mkawa mnakusudia fitna hii. Wale watu wakasema ajal, ndio hivyo hivyo tunavyokusudia, si vinginevyo, hakika kabisa ni hivyo hivyo, ndiyo. Faqalu ajal, wakasema ndiyo. Qala Umar radhiallahu ta'ala anhu, akasema Umar radhiallahu ta'ala anhu, tilka tukaffiruha as-salatu was-siyam was-sila au was-sadaqa. Jambo hili la kufitiniwa mtu katika nyumba yake, kufitiniwa mtu na jirani yake, jambo hili linafutwa kwa mtu kufanya ibada ya sala, kwa kutoa sadaqa na mengineo, asiyam. Walakin, lakini akasema, lakini ayyukum sami'a an-nabiyya, nataka tena nauliza, ayyukum sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni nani kati yenu aliyekuwa akimsikia au ni nani kati yenu aliyemsikia ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yadhkuru al-fitana, akizungumzia fitna. Fitna gani? Allati tamuju mawja al-bahr, fitna ambazo zinakumba watu Kama vile ambavyo wimbi la bahari linapokumba, kama vile ambavyo linavyonyanyuka na kukumba lile wimbi la bahari lilokuwa kubwa. Ndipo aliposema Hudhaifa ibn Yaman, ana ni mimi ndio nilosikia, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema tu'radu alfitanu. Tuendelee katika hadithi yetu katika kitabu tu'radu alfitanu. Hapa akasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tu'radu alfitan, ya kwamba Mtume sallallahu amesema tu'radu alfitan, lakini hadithi imekuja kwa urefu. Kisha akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul tu'radu alfitan, hakika zitahudhurishwa fitna, zitaletwa fitna katika ulimwengu. Fitanun, hakusema fitna ya kwamba ikawa ni moja au mbili, la, fitanun, fitna zilizokuwa nyingi mno, kama alivyosema Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullah ta'ala, al-muradu bil fitan, makusudio katika hadithi hii ya fitan, ma taqa'u min al-umuri al-mukhalafa, ni katika yale yanayotokea katika mambo ambayo yanakwenda kinyume li shar'i Allah azza wa jalla, na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, min al-bid'i, katika bid'a, wadhalalat, na katika upotevu, waljahalat, na katika mambo ya ujinga ambayo watu wanayafanya ambayo yanadhuru sharia, wal maasi, kadhalika maasiya, tu'radu ala alqulub, mambo haya ndio ambayo yatahudhurishwa katika nyoyo. Tu'radu ala alqulubi, qulubi almar, yatahudhurishwa katika nyoyo za waja, mpaka mwisho wa maneno yake aliposema rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo tu'radu alfitanu ala alqulub, zitahudhurishwa fitna katika nyoyo. Kalhasiri udan udan, kama vithili ambavyo yule ambaye anafuma mathalan mkeka, asir inaingia mkeka, asir hapa panaingia alhasir, inaingia mkeka, alhasir panaingia pia jamvi. Mfano wa mtu ambaye anafuma jamvi, anafuma mkeka. Tunaona wazee wetu wa zamani na wengineo ambao wamebakia ambao wanafanya kazi hii, wakati ambapo anafuma ule mkeka au anafuma jamvi mtu au anafuma kuti mtu, unaona kwamba mtu anapitisha tawi moja papo hapo haraka haraka analeta tawi jingine. Ndio maana ya maneno haya, bimaana fitna zitakuwa tataqalab, kadhalika zitakuwa zinapishana, hii na ile, inakuja hii inaondoka, inakuja hii. Ndio maana maneno haya tuyafahamu. Kwa hiyo kalhasiri, mfano vile ambavyo yule mfumaji wa kuti au mfumaji wa mkeka au mfumaji wa jamvi anapofuma jamvi, udan udan, hupitisha tawi moja kwa jingine. Udan udan bimaana yujri udan udan, anapitisha tawi moja kwa jingine katika kufuma jamvi hilo, kufuma kadhalika mkeka huo au kufuma kuti hilo na mfano wake, anapitisha tawi moja kwa jingine. Ndio mfano wa haya maneno ya kwamba fitna zitakuwa zinapishana papo kwa hapo, udan udan. Fa ayu qalbin, kisha Mtume salama akasema mifano yake ni mikubwa, inaenda mbali. Fa ayu qalbin, kwa sababu Mtume salama u'tiya jawami' al-kalim wa huwa baligh. Mtume sallam yeye ndio mwenye balagha ya juu kabisa, ni afsahu nnas kalaman, ni mfasaha zaidi katika maneno. Kwa hiyo anasema fa ayu qalbin, moyo wote ule ushribaha, utaingiziwa fitna hizi, moyo wote ambao utaingiziwa fitna hizi na ukakubali moyo huo, nukitat au nukita fihi nuktatun sauda, utachovya moyo huo nuktatan sauda, Nuktatun sauda, patachovya katika moyo huo nuktatun sauda, doa jeusi au nukta nyeusi katika moyo huo. Nasalullah salamata wal afia, nasalullah salamata wal afia, nasalullah salamata wal afia. Wa ayu qalbin, na moyo wote ambao ankaraha, utakanusha, utakataa fitna hiyo, ikawa haikubali kufitiniwa kwa lolote lile, hakubali kufitiniwa kwa lolote, hana taasub na yeyote katika hilo, akawa yeye kasimama, yupo katika jada, hafitiniki na lolote, na hasa pale ambapo hafahamu ukweli wa jambo fulani, akawa yeye hana taasub na yeyote, hasimami kwa yote katika hilo, akakataa kuingizwa katika fitna, basi anasema nukita fihi nuktatun baida, atachovywa mtu huyu nukta iliyo nyeupe ndani ya moyo wake, hatta tasira ala qalbayn, mpaka patafikia kuwepo nyoyo mbili za sampuli mbili. Sampuli ya nyoyo zapatikana zikawa mbili, ala abyada mithla as-safa, moja ikawa katika weupe mfano wa jiwe jeupe lile ambalo watu kwalo huwa wanakwenda kukwaruza kwa ajili ya kutoa jasi, ndiyo as-safa, mfano wa jiwe jeupe. Fala tadhurruhu fitnatun, jabali hili, jiwe hili, akikusudiwa moyo, akikusudia moyo Mtume sallam, fala tadhurruhu fitnatun, moyo huu haudhuriki na fitna, ma damati samawati wal ard, muda wote wa kubaki mbingu na ardhi. Wal akharu aswadun murbadan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupiga mfano wa moyo wa pili akasema wal akharu
Aswadun murbadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupiga mfano wa moyo wa pili akasema wal akharu, na mwingineo aswadu murbadan, ni mweusi ambao una chenga chenga za vumbi, ni mweusi ambao murbadan, ulio na chenga chenga, kalkuzi mujakhiyan. Akaupiga mfano Mtume sallam, moyo huu ni sawa sawa na glasi iliyomili, iliyotenguka, iliyokuwa haijakaa sawa sawa katika nafasi yake, ndio sawa sawa na huu moyo wa pili ni mfano wa glasi isiyosimama wima, ni sawa sawa na glasi iliyomili, ni sawa sawa na glasi iliyopinda, ni sawa sawa na glasi isiyoegemea vizuri. Kalkuzi mujakhiyan la ya'rifu ma'rufa, haikubali nafsi hiyo mema, jambo la haki haikubali nafsi hiyo. Wala yunkiru munkaran, wala haipingi uovu, inakubali yote kabisa, inakubali uovu kabisa. Ama mema haukubali moyo huu, unakubali uovu. Illa ma ushriba wala yunkiru munkaran, wala haupingi moyo huu uovu, haukubali wema wala haupingi uovu. Illa ma ushriba min hawahu, isipokuwa kile ambacho tayari umeshaingiziwa moyo huu katika matashi ya nafsi yake, ushanyeshezwa moyo huu katika yale matashi ya nafsi yake. Illa ma ushriba min hawa, haukubali isipokuwa hilo le ambalo tayari ushanyeshezwa moyo huu, ushaingiziwa moyo huu katika yale matashi ya nafsi yake. Hivi ndivyo ambavyo anapiga mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha fihi khataru alfitan, anasema shekhe, na hii hadithi ndani yake yaonyesha ule uhatari wa fitna. Fa innaka la ta'lam, na hakika yako wewe hujui, huwezi kufahamu.
Idha ma tasharrafta ilaiha, pale utakapoipa fitna kipaumbele, an takuna mimman nukitat fi qalbihi nuktatun bayda, hujui ya kwamba wewe ukaja ukawa wewe katika wale ambao nukitat fi qalbihi, pamechorwa pametiwa katika moyo wake nukta bayda iliyokuwa nyeupe, am sauda, au iliyokuwa nyeusi. Ndio maana imekuja nukitat kwa sababu sauda, hamra, hizi ni katika sifa almuannath. Asfar ni sifa ya kiume, lakini safra katika wazni hii wa faala ni sifa ya kike. Falhadharu min at-ta'arrud lilfitan, na jiepusheni katika kuingia katika fitna. Wahrub minha, na zikimbieni fitna. Hurubaka min al-asad, kama vile ambavyo mithili inapomkimbia simba. Kimbia fitna, mtu ajiweke mbali kabisa. Kimwona mtu anazungumza kadha wa kadha katika fitna, mwambie la, niko mbali na hilo. Je, una dhamana mimi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nikimsema mtu juu ya hili, ambapo Allah atanisamehe juu ya hili, kafanya namima au kadha? Je, una dhamana mbele ya Allah kusamehewa mimi katika hili? Kwa hiyo usiniingize katika hilo. Na mfano wake, wa minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi sahihain, kisha akasema na miongoni mwa adilla zenye kuelezea kunako kuhadharishwa umma na fitna ni kauli ya Mtume sallam katika sahihi mbili, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ya Abu Huraira, satakunu fitanun, hapo baadaye zitakuja, patakuwepo fitna nyingi. Alqa'idu fiha khairun min alqa'im, yule ambaye mwenye kukaa kitako akawa si mwenye kuziendea fitna hizo ni bora min alqa'im, kuliko yule ambaye atasimama kuzielekea fitna hizo. Walqa'imu fiha, na mwenye kusimama siziendee fitna hizo katika wakati huo, khairun min almashi, ni bora zaidi kuliko ambaye anaziendea kwa miguu yake kuzifuatilia fitna hizo. Walmashi, na yule ambaye mwenye kutembea akazikimbia fitna hizi, khairun min as-sa'i, ni bora zaidi kuliko yule ambaye atakimbilia kwa haraka kuzifuata fitna hizo. Waman tasharrafa laha, na yeyote ambaye atazipa nafasi fitna hizo, akazipa kipaumbele fitna hizo, tastashrifuhu, zitamwangamiza. Bimaana tastashrifuhu, bimaana tuhlikuhu, zitamwangamiza fitna hizo. Waman wajada malja'an au ma'adan falya'udh bihi, yule ambaye ataikuta sehemu ya kupenya ili kuziepuka fitna hizo, au maadan, au sehemu ya kuweza kujikinga, falya'udh bihi, basi aelekee katika sehemu hiyo kujikinga, kujihifadhi na fitna hizo. Falya'udh bihi, atake hifadhi ya kukingwa na fitna hizo. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu kinyume chake, ukiziona fitna ndipo mtu anaipalilia fitna, akiona kadha katika masala yaliyokuwa mabaya, ima katika kuzozana, ima katika maasiya, ima katika mtu na mkewe, yeye ndio anapalilia katika hayo. Kila aina ya fitna panaingia katika hiyo. Ai, anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, liyahruba min tilka alfitan, ni juu yake kuzikimbia fitna hizo, ni juu yake kuzikimbia fitna hizo. Wajaa fi sahih Muslim, Na imekuja katika Sahih Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi ya Abu Hurairah Allah amuirad, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, badiru, kimbilieni. Al-Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala wakati akisherehesha hii al-mubadara maanahu al-musaraa, manake ni kukimbilia, wattihadhu al-fursa au al-furas, na kuzichukua zile fursa ulizopewa na Allah ya uhai na mengineyo, akakupa fursa wewe ya uzima, basi kimbilia bil a'mal, katika kutenda matendo yaliyokuwa mema. Fitanan, akasema mafuul, bimaana kabla ya kuja kile cha kufitiniwa mtu akafitiniwa nacho, ikiwa akafitiniwa na maradhi au akafitiniwa na jambo jinginelo, akapungukiwa na mali asiweze kutoa tena, akapungukiwa na akili baada ya kwamba yeye alikuwa na ufahamu akaitumilia katika kuisoma dini yake na mengineo kabisa, kabla ya kuja aina zozote zile za fitna. Taqita'i al-layli, fitna ambazo mfano wake ni mfano wa kijipande cha usiku al-mudhlim, chenye kutoa giza, kilicho na giza. Na akasema hapa kuna ule ukali wa giza na ukali wa jambo la fitna, liannaha shadida, kwa sababu fitna ni jambo kubwa lilokuwa kali kabisa, hatari. Ndio maana Mtume sallam akasema ka qita'i al-layli, mfano wa kijipande cha usiku al-mudhlim, chenye kutoa giza. Yusbihu ar-rajulu mu'mina, anapambaukiwa mtu na asubuhi yake akiwa mu'min, wa yumsiya kafira, na akachelewa mtu huyu akafikiwa na jioni yake ilhali amemkufuru Allah jalla wa ala. Au yumsiya mu'mina, au akachelewa mtu huyu, yani akafikiwa na jioni mtu huyu akiwa na imani, wa yusbihu kafiran, kisha akafikiwa na asubuhi, akapambaukiwa na asubuhi akiwa ni mwenye kumkufuru Allah. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, akiwa anaiuza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia, kwa thamani ndogo ya dunia. Haya ndio ambayo anaelezea al-Imam Abdullah bin Abdurrahim al-Bukhari, akasema wal-aradu huwa mata'u ad-dunya, na hiyo thamani ni vile vitu vinaitwa mataa, yale mahitajio ya mtu yanaitwa mataa, vitu vyote vile vinaitwa mataa. Huwa mata'u dunya, ni yale mahitajio, vitu vya dunia yake. Wayashmulu almalu, panakusanyika ndani yake mali, waljahu, cheo, walmansabu, na nafasi, wa ghairi dhalik, na mfano wa hayo katika mambo mengineyo, panakusanyika katika neno hili fitna. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima akhrajahu ash-shaykhan, katika yale ambayo wameyasimulia maimamu wawili, al-Imam Bukhari kadhalika Muslim, yatakharabu az-zaman, zitakurubiana zama, wayanqusu al-amalu, na kupungua amali za watu. Watu katika amali njema watakuwa ni wapungufu mno. Wayulqa ash-shuh, na pakaingizwa katika nyoyo za watu choyo, ni ule ubakhili wa ndani ambao anakuwa nao mtu, pakaingizwa katika nyoyo za watu hao. Watadhharu alfitanu, na Pakadhihiri fitna, wayakthuru alharj, na pakakithiri harju. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Rasulullah, wakamuuliza kwa kusema, e mjumbe wa Allah, ayyuma hu, ni nini hiyo harj? Harj ni kitu gani? Qala alqatlu, alqatlu, akasema ni mauaji, mauaji. Kila leo twaona watu wanavyoondoka duniani kwa sababu ya kuuawa na mtu fulani, kwa sababu ya kuuana na kikundi cha watu fulani, kwa sababu ya kupita mapigano ya watu fulani. Kila leo twaona qitalu fitan, vita vya fitna, sio vile vita ambavyo ni katika qitalu kama ni jihad ash-shar'iyya, la, bali ni katika zile ambazo au vile ambazo ni vita vya alfitan. Nasalullah salamata wal afia. Fahadhihi jumlatun min an-nusus, anasema na huu ni ujumla wa dalili al-amiratu bil-ittiba', jumla wa dalili zenye kuamuru jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal muhadhiratu, na dalili zenye kuonya zenye kuhadharisha, min alfitani, kutokamana na fitna, ma dhahara minha wa ma batana, katika kile kilichodhihiri katika hizo fitna na kile kilichofichikana katika hizo fitna. Ma dhahara minha, katika kile kilichodhihiri katika fitna hizo, wa ma batana, na kile kilichofichikana katika fitna hizo. وقد خطب النبي صلى الله عليه وسلم يوما، نمتوم صلى الله عليه وسلم alihutubia siku moja, fadhakara amra ad-dajjal, akataja jambo la Masihi Dajjal. Na hii tulisoma katika mifano ya zile athar za kushikamana na sunna, namna gani yule ambaye alishikamana na sunna kaja kuokoka na fitna ya Masihi Dajjal. Tutasoma kwa mbeleni katika athar insha Allah. Kwa hiyo anasema fadhakara amra ad-dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallama akataja habari ya huyu Masihi Dajjal, wa annahu sharrun ghaibun yuntadhar, ya kwamba nayo ni shari. Huyu Masihi Dajjal ni shari, pamoja kwamba Mtume sallam kamuelezea kwamba ni abdun haqir, ni kiumbe ambaye ni dhalili min bani Adam, katika wanadamu, na sifa zake akazielezea Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kama mfano atazielezea baadhi shekhe huko katika kuonyesha namna gani mtu anaweza kuepukana au namna gani yule mtu mwema alivyoepukana na Masihi Dajjal na kufitinika kwake, ni kwa sababu ya kushikamana na sunna kama ambavyo tutaona. Wa annahu sharrun ghaib, ya kwamba jambo hili la Masihi Dajjal ni shari iliyofichikana, yuntadharu, inayosubiriwa. Sababu kuna sahaba alimuona. Man yudhakkir lana, naye atatukumbusha sahaba gani? Ha? Sahaba gani? Na Abu Tamim. Man? Tamim, Abu Tamim. Ha? Naam, barakallahu fik. Naam. Idh fitnatuhu adhimatu, kwa vile ambavyo fitna yake ni kubwa mtu huyu. Nas'alu Allah an yaqiyana wa iyyakum alfitana, tumuomba Allah jalla wa ala atukinge sisi pamoja nanyi kutokamana na fitna. Amin. Allah tuhifadhi kwa kila aina ya fitna, kwa kila rangi ya fitna na kwa kila sampuli ya fitna. Allah tuhifadhi nazo. Nadhani bihadha kifaya, naktafi bihadha insha Allah taala. Sanastanifu darsana ila ghadin بمشيئته سبحانه وتعالى في بيان كمال الشريعة. Tutakuja kuelezea kesho insha Allah taala na kumalizia katika risala yetu Katika kuanzia katika ubainifu wa ukamilifu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sunna yake. Wanaktafi bihadha alqadr.